Moja kwa moja kutokea kwa studio zetu, ujambo na karibu. Huku kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga akisisitiza kwamba upinzani hautaweza kulegeza kamba katika kuikosoa serikali kuu, dalili zinaonyesha kuwa chama cha Jubilee kinaweza kujiondoa katika muungano huo wakati wowote. Matukio na matamshi ya hivi majuzi ya viongozi wa chama hicho yanaashiria kuwa kiko mbioni kuweza kuvunja ndoa yake na vyama vingine tanzu vya Azimio la Umoja wa Kenya. Jubilee ni mojawapo ya vyama ambavyo ni vitatu vikuu vya Azimio la Umoja pamoja na chama cha ODM chake Raila Odinga, Wiper cha aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na Kikenya chake aliyekuwa mgombea mwenza wake Odinga kwenye uchaguzi wa Agasti uliopita Bi Martha Karua. Jubilee ni mojawapo ya vyama vitatu vikuu vya Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na chama cha ODM chake Raila Odinga, Wiper chake aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na Kikenya cha aliyekuwa mgombea mwenza wake Bwana Odinga kwenye uchaguzi wa Agasti 9 Bi Martha Karua. Viongozi wa chama cha Jubilee hawaonekani kuchangia masuala ya Azimio la Umoja, huku kiongozi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa baraza kuu la muungano huo akishughulikia na kazi aliyopewa na Rais William Samoei Ruto ya kuwa mpatanishi wa amani katika taifa la Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mkutano wa Ijumaa ambao vinara wa Azimio la Umoja walikutana na magavana, viongozi wakuu wa chama cha Jubilee hawakuweza kuhudhuria. Kimya cha Uhuru Kenyatta na kauli za maafisa na wanachama wa Jubilee kutoka eneo la Mlima Kenya, ikiwemo kuweza kumkumbatia naibu rais Rigathi Gachagua na kuweza kulaumu chama cha ODM kwa hujuma, ni baadhi ya dalili kwamba kiko mbioni kuweza kubanduka Azimio la Umoja. Mnamo Ijumaa tarehe 25 Novemba mwaka 2022, mkurugenzi wa uchaguzi wa chama hicho Bwana Kanini Kega alisema kwamba anamuunga mkono Bwana Gachagua kama kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya anayeshikilia wadhifa wa juu zaidi serikalini. Ingawa aliweza kusisitiza kwamba angali katika chama cha Jubilee, Bwana Kanini Kega aliweza kuashiria kwamba chama hicho kinawaazia kuhama Azimio la Umoja. "Niko hapa kama mkurugenzi wa uchaguzi wa chama cha Jubilee, lakini ikiwa katika siku zijazo tutaweza kufanyia kazi mambo mengine basi itakuwa sawa," aliweza kusema Bwana Kanini Kega alipokutana na gavana wa Nyeri ambaye ni Mutahi Kahiga, mshirika wa Bwana Gachagua. Hatua ya Bwana Kanini Kega iliweza kujiri siku chache baada ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni kunukuliwa akisema kwamba chama hicho kiko huru kuweza kumtema Bwana Raila Odinga kwa kuwa waliweza kumlipa deni katika uchaguzi wa Agasti 9 uliopita. Deni ambalo Raila Odinga alitaka alipwe limeshalipwa. Kwa mara ya kwanza Raila Odinga alipata kura nyingi zaidi kutoka Mlima Kenya ambazo hakuwahi pata, na sasa umefika wakati wetu wa kuweza kuondoka, Bwana Jeremiah Kioni aliweza kunukuliwa. Mwanasiasa huyo ambaye ni miongoni mwa viongozi wa chama cha Jubilee waliojenga Azimio la Umoja wa Kenya aliashiria kuwa wanawania zaidi umoja wa Mlima Kenya kuliko kubakia katika upinzani. Hali inapobidi, jamii hukimbia kwa haraka sana na kuweza kuungana. Kilicho muhimu ni uaminifu kwa jamii. Dalili ziko wazi, haijalishi kama uko chama cha UDA au Kenya Kwanza, aliweza kusema Jeremiah Kioni. Kabla ya matamshi ya Jeremiah Kioni ambayo yaliweza kuungwa mkono na aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini Bwana Ngunjiri Wambugu, wabunge wa chama cha Jubilee walikuwa wameweza kulaumu chama cha ODM kwa kuweza kukiuka mkataba wa muungano wa Azimio la Umoja baada ya kuondolewa kwa jina la seneta wa Isiolo ambaye ni Fatuma Dullo katika tume ya huduma za bunge PSC. Kulingana na mkataba wa Azimio la Umoja wa Kenya, vyama tanzu viko huru kuhama miezi 3 baada ya uchaguzi, muda ambao tayari umeisha. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM alionekana kuharibu mambo kwa kudai kwamba Jubilee haikuweza kutimiza ahadi ya kuweza kumpatia Raila Odinga asilimia ya 40 ya kura kutoka Mlima Kenya. Ni kweli baba ambaye ni Raila Odinga alipata kura 490,000 zaidi kutoka Mlima Kenya kuliko zile ambazo alipata mwaka 2017, lakini ahadi ilikuwa ni asilimia 40 au ukipenda kura milioni 2.4, Na Jubilee iliweza kuahidi makuu lakini haikuweza kutimiza yote, japo iliweza kusisitiza kwamba iweze kutoa mgombea mwenza wa Raila Odinga, gavana wa Nairobi, na zaidi ya hayo iweze kupatiwa asilimia 50 ya serikali. Msitubebe bwana, Sifuna aliweza kusema akiwa anajibu maoni kutoka chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee kikiweza kuhama kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kitaweza kujiunga na vyama vingine kama vile Maendeleo Chapchap, United Democratic Movement ukipenda UDM, Pan African Alliance PA, pamoja na chama cha Farmers Party ambavyo viliweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Ezra wa Sam TV.